Watazamaji wa Hotspot ya HOTBIZ TV, leo nipo kijiweni na wadau mbalimbali wa michezo. Tunataka tuzungumzie mchezo wa jana wa Taifa Stars dhidi ya Ethiopia ambao uliisha kwa suluhu ya bila kufungana. Niko na wadau mbalimbali. Jamani, karibuni HOTBIZ Sports.
Asante sana. Na wewe pia karibu katika kijiwe chetu.
Mmejipanga kunipa maoni yenu ya soka?
Yaani hapo mengi, yani hapo utatuchokae.
Nianze na wewe, unaonekana una hamu kweli ya kuongea. Jana Tanzania umecheza na Ethiopia, unafikiri nini ilikuwa ni shida mpaka Tanzania kushindwa kushinda mchezo wa jana?
Mimi ninachojua kwanza, moja kwa tujue mpira kwanza una matokeo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na sare. Katika matokeo haya lazima apatikane uwanjani. Kwamba tusiseme kwa sababu Tanzania kwa nini imekosa ushindi. Tuseme kwa nini? Kwa sababu mpira una matokeo matatu kwanza moja.
Lakini tumecheza kwenye uwanja Benjamin Mkapa, uwanja wa nyumbani, tutakiwa tupate ushindi ili kufuzu AFCON 2025. Wewe hilo hulioni?
Sahihi tulitakiwa tushinde, na kwa kuzungumzia mchezo kwa jinsi ulivyo, sawa? Hatukucheza vibaya na hatukuharibu, kwa sababu kila kitu kinaanzia sehemu moja kwenda sehemu nyingine, japokuwa tayari tumeshakuwa tumekwenda soma la moja soma la mbili katika kushiriki hii michezo. Tukiangalia wengine wanaweza kasema kwa sababu labda Samatta hajakuja, kwa sababu sijui Simon Msuva hajakuja. Hivi vyote sidhani kama tungekuwa hata wao wangekuwa wamekuja. Kama tulikuwa tumepangiwa tupate sare basi tungepata sare. Na kama tungekuwa tunatakiwa tufungwe basi tungefungwa.
Ukisema kwamba Samatta hahitaji kwenye kikosi cha Taifa Stars ni kumkosea heshima, kwa sababu ukimwangalia Samatta ana mchango mkubwa sana kwenye timu ya taifa. Ukimwangalia Simon Msuva ni mchezaji ambaye akicheza ana bahati sana kupata matokeo, na licha ya bahati ana kiwango, ana uzoefu wa kucheza michuano ya kimataifa. Na ukija kuangalia kwa mfano, tuna lawama zetu asilimia kubwa tunazipeleka kwa kocha. Ukiangalia kocha ameita kosi kilichokuwa dhaifu, unamwacha mtu kama Kibu Dennis, unamwacha kama Awesu Awesu. Ni wachezaji ambao wakiwa ndani ya uwanja unaona kabisa wanaongeza kitu ndani ya uwanja, wana uwezo. Unawaacha wachezaji kama hao, unakuja kumchezesha Kibabage kucheza kama winga wa kushoto ambaye namba 11. Kibabage amecheza nini kiungo wa kushoto? Kibabage ni mchezaji ambaye anacheza kama beki, full beki. Unamchezesha, unamtoa Kibabage, unamuingiza mtu kama huyu mchezaji wa Azam nani?
Bas nanilia paso.
Pascal Mshindo. Pascal Mshindo toka lini anacheza kama kiungo namba 10, namba 11. Anatoka namba 11 unampeleka namba 7. Ni mchezaji ambaye anacheza kama full back ambaye wa kushoto ambaye namba 3.
Lakini kuna sabu zilifanyika, aliingia Mudathiri Yahaya, aliingia pia nani kijana fulani hivi, ni jina lake limenitoka. Sabu zilifanyika, lakini nyewe kwa nini mnaona kwamba hao wachezaji ambao wamechaguliwa katika Taifa Stars kwenye mechi ya jana ni wachezaji dhaifu?
Hebu mimi niseme kitu kimoja. Unajua kila siku tukisema kwanza tubakie tu na Samatta na Msuva, hao wengine watakuwa lini? Tuna wachezaji unajua wanatakiwa nao pia wakuwa waje waonyeshe kama Samatta kama Msuva katika timu zao za taifa. Kwa hiyo Samatta anaenda mambo yake yanazidi mbele kwenda anaisha. Kumwacha Awesu Awesu kocha kaamua, si ndio? Ah bwana huyo labda sijamchukua. Sawa.
Ukiangalia kwa upande mwingine ukisema mwache Samatta, timu zote ukiangalia hata za Ulaya, hata timu za wenzetu za Afrika Mashariki, asilimia kubwa legend ambaye ni mchezaji ambaye ni mzoefu mwenye michuano lazima aanze. Unamwanzisha Mzize, Mzize anatakiwa aingie sabu at least dakika zimebakia 30, anakuja kuongezea nguvu kwenye timu. Sio unamwanzisha mchezaji dakika 30, dakika 90, hana uwezo, hana uzoefu. Ukiangalia anapozesha mashambulizi, anapata nafasi clear chance ambazo za kupiga header apate ushindi, anapiga mpira kwenda chini, anapata movement nzuri za kupata ushindi, anabuza mpira chini, anadondoka chini, anapoteza. Ukiangalia mtu kama Samatta ana uwezo, Simon Msuva ni mtu ambaye anakimbia, anatanua uwanja. Ukiangalia jana mfumo katikati kwa amepoza. Ukisema kwamba wale wamechoka sio kweli. Kuzalisha vipaji, kuzalisha watoto wadogo ni sahihi, lakini unarudi kuangalia, je, wana mchango gani? Huwezi kuanzisha watoto wadogo kusema kwamba kwa ni wadogo wanatengeneza timu pasipokuwa na wakongwe. Wakongwe wanasababisha wajenge timu, wasababisha wadogo wapate uwezo wa kucheza mpira uwanjani.
Sawa. Naomba nikuulize kaka. Kwa nini nianze na huyu? Mimi nataka nikuulize kwamba unaiona nafasi ya Taifa Stars kufuzu AFCON 2025?
Hapo changamoto
Kwa nini changamoto?
kutokana na kikosi kilichoitwa, changamoto kubwa kumkosa Samatta, kumkosa huyu Kibu Dennis, kumkosa Simon Msuva, changamoto kubwa sana kwa Tanzania,
Wewe unaona tunakwama.
pakubwa tumekwama tena pakubwa.
Endapo Simon Msuva na Mbwana Samatta watafanikiwa kuitwa tena katika timu ya taifa, pengine hapa katikati kabla ya mashindano haya ya kuisha, vipi mnaona nafasi ya Taifa Stars kufuzu AFCON 2000?
Nafasi itakuwepo tena ni kubwa zaidi, ila endapo kama makocha wasipoingia kwenye siasa za mpira. Unajua Mama Samia Suluhu Hassan ana mchango mkubwa kwenye mpira wa Tanzania, lakini wanakuja kumwangusha ni wale viongozi wengine wa chini wa mpira, pamoja wakiwemo kama makocha. Makocha wazao ni wazuri, lakini inatakiwa waongeze uzoefu na
Mi naona swala la wachezaji wetu pia vile vile hawana hamasa wanapoingia uwanjani.
Yani wanacheza kama yani hawapambanii taifa. Kwa hiyo lazima kuwe na changamoto nyingine, yani apatikane mtu wa kuweza kuwahamasisha, kwa sababu kwenye vilabu tunaona wanacheza vizuri, lakini wakija kwenye timu ya taifa wanaonekana hawachezi vizuri. Sasa ni pa kujiuliza kwamba kuna kitu gani, na pia vile vile tuache Usimba na Uyanga kwenye swala la taifa. Ikisimama timu ya taifa, basi wote tupambanie taifa letu liweze kusonga mbele, kwa sababu sisi wote tunachokihitaji ni timu yetu ya taifa iweze kusonga mbele, hatuhitaji irudi nyuma. Sasa kama mchezaji kwenye klabu anacheza vizuri, kwa nini kwenye timu ya taifa asicheze vizuri? Kwa hiyo swala la hamasa pia limekuwa ni dogo. Swala la kukaa tu, kwa sababu vilabu inasema kwamba tutaweka pesa. Jana waliahidiwa pesa na vilabu karibia vitatu, Simba, Yanga pamoja na Azam waliahidiwa pesa kwamba endapo wakipata matokeo kuanzia goli 3 wana uwezo wa kupata kiasi ambacho kitaweza kuwapa hamasa zaidi, lakini hamasa hiyo ianzie uwanjani kwanza. Yaani lazima kocha ajitahidi awe mkali pia vile vile, kwa sababu kocha inaonekana sio mkali. Hemedi Morocco inaonekana timu kashaichoka, yani hawezi. Kwa hiyo inabidi apatikane kocha mwingine ambaye ana uwezo wa kusimama na kuongea na wachezaji na wakaweza kumuelewa. Mimi kwangu ndo hayo.
Kwa hiyo mnaamini kwamba suluhisho la Taifa Stars kupata matokeo bora ni wabadilishe kocha?
Kwa ambacho alichokizungumzia tunaweza kusema kidogo kiko sahihi au kiko kina usahihi. Na pia hamasa zetu kwa wachezaji, yani kwanza tuanzie kwa sisi raia wa kawaida ambao sisi ndo timu yetu ya taifa. Yani sisi tukizidi kuwahamasisha wao kama walivyotoka kuanzia Simba, Yanga na Azam, wao wote, yani wao wote bwana, mkishinda kuna kiasi hiki hapa. Kocha kakusanya kikosi hiki, ndo kikosi chetu hiki. Yani kocha ndo kaona hiki hapa kikosi hiki mimi kwenda kikaniletea ushindi. Lakini leo hii mashabiki bado tupo katika ugagea, bado kuona kwamba kwa nini hatujampata Samatta na kwa nini hatujampata Msuva. Kuna ushabiki mwingine tutaanza tukasema kwa nini hao wachezaji wameitwa ya kuwa bado hawapo kwenye game, yani bado hawajapanda kimo chao kwenda juu, yani kwamba hawana uzoefu na hizi game na wanapambania katika timu zao tu za klabu. Katika timu ya taifa inakuwaje? Jamaa hapa amesema hapa kwamba basi waongeze juhudi zao katika mazoezi na katika kupambana ili mradi timu ya taifa ionekane inapata ushindi na kufuzu kutoka 2024 kwenda 25. Bado tuna game nyingine mbele, kwa sababu kama kwetu tumedraw nao, basi twende kwao tukapambana tukapata ushindi, japokuwa tunasema tunawakosa watu wawili, Simon Msuva pamoja na Samatta. Basi hiki hapa kilichoandaliwa basi kiwepo, na kama kuna nafasi hao waliokuwepo kuitwa basi waitwe, basi tuone kama ni kweli kwamba kama tukimpata Samatta na Msuva tunaweza tukapata ushindi na kufuzu kutoka 2024 kwenda 25 AFCON.
Sawa. Mechi inayofuata Taifa Stars ni wanacheza na Guinea. Vipi unaona nafasi ya Taifa Stars kufuzu AFCON 2025?
Taifa Stars kufuzu 2025 inawezekana, ila isipokuwa kwanza tuwe na misingi mizuri ya kuchagua wachezaji wanaowakilisha taifa, kwa sababu tatizo kubwa la timu yetu ya Tanzania imekuwa ni timu inayochaguliwa na aidha wachambuzi na wadau wengine kwa uono wao pasipo kuangalia uwezo wa wachezaji tuliokuwa nao kwa wakati wa sasa. Kwa sababu unapozungumzia labda mechi ya jana kabla mechi inayokuja, mwalimu kuna vitu vingi sidhani kama alichagua mwenyewe timu au labda kuna watu wanaoshirikiana nao kwamba wanamuangusha. Tukiangalia mechi tulikuwa na mafulbeki watatu mechi ya jana, ambayo ni mechi muhimu, yani tulifanya kama mechi ya kirafiki, wakati ni mechi ambayo ilitakiwa tujipange vizuri ili tupate alama tatu, lakini ilikuwa mechi kama ni mechi ya kirafiki kwamba tumechagua watu ili mradi wameenda kucheza. Tunacheza na Guinea, si ndio dada? Guinea ni timu nzuri unajua. Ni watu wako serious, wamejipanga na wanataka kufika mbali. Kuna nafasi endapo kama tutachagua vizuri timu yetu ya taifa, tuna wachezaji wengi wana vipaji, wanajua. Hatulaumu waliochaguliwa, isipokuwa tunatakiwa tunapochagua wazoefu tusiwaache, kwa sababu wenzetu wanachagua timu lakini wanakuwa wachezaji wale tuseme maplayer wa muda mrefu kama kina Mbwana Samatta, wakina Msuva wanakuwepo, na tunachanganya na vijana wetu tuliokuwa nao ambao wanatusaidia kwa sasa, timu inafanya vizuri. Lakini tatizo kubwa sisi kwenye kuichagua timu ya taifa ndo kwenye tatizo. Kila mtu anakuwa anaongea chagua huyu, huyu muache, huyu muache. Matokeo yake tuliona mechi ya jana mwalimu kachanganyikiwa, ajui afanye nini. Kwamba kwenye benchi akiangalia wachezaji wapo, lakini sio wachezaji wa kuwatumia katika mechi ya jana kutokana na machaguzi tuliyofanya. Kwa hiyo ili tufanye vizuri mechi ya Guinea, Basi mimi kwa mawazo yangu au kwa ushauri wangu ilitakiwa mwalimu arudi tena nyuma, yani baadhi ya maeneo tuyafanyie marekebisho, yani tuchague tena baadhi ya wachezaji waingie, ili mradi tutafanya vizuri, kwa sababu vijana wenye vipaji tunao, na wakiongeza juhudi za kujituma na mawazo ya mwalimu tutafanya vizuri.
Eneo gani jana timu ya Taifa Stars ilikuwa dhaifu sana kiasi kwamba tukashindwa kufanikiwa?
Kwa kusema ukweli, kwa kipindi cha kwanza winga zetu hazikuweza kufanya vile vitu ambavyo vya kuvifanya mpaka pale kati mido wetu wa juu pale kuonyesha kitu hicho alichokuwa nacho. Japo kweli walikuwa na wanajaribu kufika na jamaa walikuwa wanaonyesha kukaba kwa haraka sana, kwa sababu walikuwa wapo ugenini. Kwa hiyo walikuwa wanaiforce hata iwe sare. Kwa hiyo ukabaji wao ulifanya kama vile kikosi kiwe kinaonekana mbona kama Taifa Stars tumepoteana. Aliyakuwa kwamba mchezo wao na kwetu sisi mwisho wa siku tulikuwa tunatamani tufuate mchezo wao jinsi wanavyocheza. Lakini eti kwamba kocha angekuwa tu anajaribu kwa push kwa kelele zake kwamba huu mchezo tusicheze tucheze mwingine tubadilike nao, labda si tupige mirefu na nini. Kwa ushambuliaji labda ungekuwa na mabadiliko ya wachezaji wengine zaidi ya hao ambao tulikuwa tumewaacha huko nje, huenda ndo tukasema tungezidi tena kupata ushindi. Lakini kama itaongezeka kasi ya mchezo ambao unaokuja, tunaweza vivyo tukapata ushindi na tukafuzu kwenda AFCON.
Sawa, shukrani sana. Naomba unipangie kikosi chako cha Taifa Stars ambacho unatamani uone kinacheza.
Kikosi changu mimi Taifa Stars natamani nione kinacheza. Kwa mimi, haya ni maoni yangu, sio kwa labda kuwasemea watu wengine. Kwanza, mwalimu amrudishe golini Aishi Manula, sababu ndio golikipa mwenye experience, kashacheza mashindano mengi na bado hajakuwa na uwezo ulioshuka, uwezo wake mkubwa. Pili, sehemu anayocheza Lusajo Mwaikenda namba 2, sawa, ni asimuache timu ya taifa, isipokuwa amrudishe Shomari Kapombe kwa sababu ana experience, ni mchezaji mwenye uzoefu. Lusajo atajifunza kupitia kwa Shomari Kapombe. Sehemu ya kushoto ambaye anacheza Mohamed Hussein Tshabalala, kuna mdogo wetu ule wa Azamu, nani huyu Pascal Msindo, umeshaona ile sehemu ibakie vile vile na Dickson Kibabage, washirikiane watu watatu. Mwalimu anaweza akachagua mmoja wapo amtumie, lakini vizuri kwa Mohamed Hussein kwa sababu ana experience. Sehemu ya midfield, sehemu ya mabeki fresh waliokuwepo, kuna Mwamnyeto, kuna Dickson Job, kuna yule Mzanzibari nani Baka, lakini vile vile pale amuongeze, kuna mtu anaitwa Valentino Mashaka, ana experience vile vile, ni kijana mdogo, ana nguvu, anakuja akiwaongeza akiwa watu wanne eneo lile litakuwa liko vizuri. Sehemu ya viungo kuna ndugu yetu Himid Mao, umeshaona vile vile sehemu ile kama kuna uwezekano amuongeze Mzamiru Yassin, ni mchezaji ambaye naye vile vile ana experience, ana uwezo. Kwa hiyo sehemu ya viungo wakabaji kwamba Himid akichukua Mzamiru akichanganya Nova, tuna wachezaji wengine walikuwa nje ya Tanzania ambao wanacheza soka la kulipwa nje ya Tanzania, akija kuwachanganya kutakuwa sehemu nzuri. Sehemu ya viungo wa juu na ni tatizo kubwa. Jana watu tumeiangalia game tu, lakini ile sehemu ilikuwa inakosa muunganiko baina ya namba 6, namba 8 kwenda kwa namba 10 na kuunganisha mipira kwenda kwa watu wengine. Sehemu ile inachotakiwa kwamba kuna mtoto mmoja nilikuwa namuona Taifa Stars anaitwa si Muombwa, Chazi Muombwa, si Chazi Muombwa, mchezaji. Kuna winga mmoja anaitwa Beni Staki anacheza si Ujerumani sijui, mchezaji umeshaona. Tukija tukichanganya hata huyu anaocheza Simba sasa hivi Rasta huyu alitoka KMC Awesu Awesu, mchanganye na kina Faisal pale, umeshaona katika eneo lile. Vile vile kwenye upande wa winga tusidanganyane. Kwa sasa Tanzania hatuna winga kama Kibu Denis. Japokuwa kuna mambo yaliyofanya fanya huko Simba si, lakini kwa timu ya taifa ya Tanzania hata jana ukitizama winga asilia tulikuwa tuna mmoja tu ambaye ni Edwin Balua peke yake. Lakini ukiangalia sehemu nyingine zote alikuwa hakuna winga hata kwenye benchi, na ndio kilimfanya mwalimu alikosa afanye nini. Kila akitizama akiangalia kwenye winga hana mtu mwingine, ilimlazimu akamtumia Dickson Kibabage na Shabalala upande mmoja, baadaye akamuingiza Msindo upande mwingine, akiangalia kwenye benchi amuongeze Kibu Denis, bado ni winga mzuri, na sio Kibu tu, kuna timu ndogo ndogo hizi si Pamba zina na wachezaji ambao vijana bado wana vipaji, wana future kwenda mbele. Aongeze timu ili mradi tuende mbele, akichanganya wakongwe na vijana, mimi na imani tutafanya vizuri. Kwa hiyo Samatta amrudishe, Simon Msuva amrudishe, tukichanganya na kina Kibu tutafanya vizuri.
Naomba nikuulize tena. Je, katika mechi ya jana mchango wa Faisali umeuona ni mchango gani Faisali ambao umechangia katika timu ya taifa?
Faisal mchezaji mzuri, cha kwanza sidauti uwezo wake. Faisal ni mchezaji mzuri sana, isipokuwa jana timu yetu yani tuseme kama watu tulichanganyikiwa, tulikuwa hatujui tunacheza katika muundo upi. Yani kila mchezaji alikuwa anacheza vile unavokuja mpira. Yani tulikuwa hatujui kwamba timu yetu inacheza kwenye mfumo gani, na ukikuta timu inacheza bila mpangilio, kila mchezaji utamuona sio mzuri. Tatizo kubwa jana ukiangalia Nova ambaye anacheza kiungo wa chini, muunganiko wake na viungo wa juu ulikuwa mdogo. Fei kama Fei, mchango wake kwa wastani kwa mechi ya jana haukuonekana, lakini sio Fei tu. Ukiangalia timu yetu yote jana haikucheza vizuri. Yaani timu yetu ilikuwa iko separate, kila mtu alikuwa anacheza vile mpira ukija, wakijaribu kupiga pasi mbili umepotea. Wakijaribu kupiga pasi mbili, kweli Fei unaweza usimuone kwa mechi hiyo, lakini Faisal bado ni mchezaji mzuri na imani kama atachanganywa na wachezaji wengine wazuri na waliokuwepo na mwalimu akafanyia kazi makosa yaliyofanyika jana, Fei bado ataisaidia sana timu ya taifa na wachezaji wengine pia.
Mtazamaji wa HOTBIZ TV, nilikuwa katika kijiwe cha Samuel Lena Ponde. Nilikuwa tunazungumzia swala zima la mchezo wa jana wa Taifa Stars dhidi ya Ethiopia. Wadau mbalimbali wamezungumza maoni yao juu ya Taifa Stars, lakini kubwa zaidi ni pengo la Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare channel ya HOTBIZ TV ili kupata updates mbalimbali za michezo. Ulikuwa nami Mosi Amiri.